Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni tumaini yangu ya kuwa wiki yako imekuanzia vyema siku hii ya leo ikiwa ni tarehe 5 katika mwezi wa 8 mwezi wa 9 mwaka 2022, siku ambayo rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, naibu rais ambaye ni rais mteule Daktari William Ruto, ushindi wake umeweza kushikiliwa na mahakama ya upeo, huku Wakenya wakiwa na subra kuona ni vipi Rais Uhuru Kenyatta ataweza kumpokeza rais mteule William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya katika hafla ya kuapishwa kwake ambayo itafanyika tarehe 13 mwezi huu kama ilivyotakiwa katika katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, hujambo na karibu kwa matangazo ya Mizizi ya Habari, lakini mwanzo kabisa hebu tupate vidokezo. Mahakama ya upeo yashikilia ushindi wa rais mteule William Ruto huku akitarajiwa kuapishwa tarehe 13 mwezi huu. Uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wataja wataheshimu uamuzi wa mahakama ila hawakubaliani nalo. Jaji Mkuu Martha Koome athibitisha uhalali wa nafasi ya Chebukati kutangaza matokeo ya kura. Rais Kenyatta achapisha rasmi tarehe ya kuapishwa kwa wabunge na maseneta.
Hii ni Mizizi ya Habari na Samson Jura.
Na Sharon Wambui ndiye mfasiri katika lugha ya ishara jioni. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook at KUTV Kenya na pia kupitia mtandao wa YouTube at KUTV Kenya Live. Tupe maoni na mapendekezo yako kuhusiana na taarifa zetu na vipindi vyetu vyote katika runinga ya KUTV kupitia mtandao wa Twitter at KUTV_Kenya na mimi napatikana at OJ Samson. Taarifa hizi na nyinginezo pia unaweza kuzipokea kupitia tovuti ya www.kutv.co.ke. Moja kwa moja tunaanza na taarifa kuwa uamuzi wa mahakama ya upeo katika kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule Daktari William Ruto uliosubiriwa na hisia kinzani kote nchini hatimaye ulitolewa na Jaji Mkuu Bi Martha Koome, ukithibitisha kwamba kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya kulikuwa wa haki na wa usawa.
Mahakama ya upeo mnamo Jumatatu Septemba tarehe 5 iliamua kwamba naibu rais William Ruto alichaguliwa kihalali kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Benchi hiyo ya majaji 7 iliidhinisha kwa kauli moja matokeo ya rais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati.
We declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution. This being a matter cutting across the public interest, we order that each party do bear their own costs.
Jaji Mkuu Martha Koome alisema Ruto alipata asilimia 50 kama inavyohitajika kikatiba na kwa hakika alipata kura milioni 7.1 huku Odinga akipata kura milioni 6.9 kama ilivyotangazwa na IEBC, ikizingatia madai waliowasilisha maombi kuwa Ruto hakupata asilimia 50 zinazohitajika kikatiba.
We have deliberated on this proposition and found that it is not mathematically sound and that the rounding off done by IEBC and the chairperson was correct. Consequently, we find that the petitioners did not provide a watertight case to warrant the setting aside of the results of the presidential election on the basis of not having met the threshold provided under Article 138(4)(a) of the Constitution.
Mahakama ya juu zaidi nchini ilimuunga mkono Chebukati na IEBC ikisema kuwa teknolojia iliyotumiwa wakati wa zoezi hilo la kupiga kura iliafiki viwango vya uadilifu, uthibitisho, usalama na uwazi ili kuhakikisha matokeo sahihi na yanayoweza kuthibitishwa.
The absence of any evidence of violation of the Constitution and our electoral laws, How can we upset an election in which the people have participated without hindrance as they made their political choices pursuant to Article 38 of the Constitution? To do this would be tantamount to subjecting the sovereign will of the Kenyan people.
Raila pamoja na walalamishi wengine waliibua matakwa 9 wakihoji uchaguzi ulikumbwa na udanganyifu. Lalama kuhusu udukuzi wa mitambo ya KIEMS na uhalisia wa fomu 34A, majaji hao pia wametupilia mbali. Koti imesema kila upande ulioshiriki utagharamia malipo ya kesi. Jaji Mkuu Martha Koome aliyesoma muhtasari wa uamuzi wa jopo la majaji 7 amesema atatoa ripoti kamili ya uamuzi majuma matatu yajayo. Ann Odida, Runinga KU katika mahakama ya upeo, Nairobi.
Shukran Ann Odida kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo kushikilia ushindi wa rais mteule Daktari William Ruto, mtazamo sasa unaelekezwa kwa kuapishwa kwake kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya mnamo tarehe 13 Septemba kama ilivyotakiwa na katiba.
Kufuatia uamuzi uliotolewa na mahakama ya upeo leo kuhusu mchakato wa uchaguzi wa urais wa mwaka 2022, msururu wa shughuli unatarajiwa nchini kabla ya hafla ya kuapishwa kwa Daktari William Ruto na Rigathi Gachagua kuwa rais na naibu rais. Katiba inaeleza katika kifungu cha 141 kwamba Jumanne ya kwanza kufuatia siku ya 7 baada ya mahakama kutoa uamuzi wake, rais na naibu wake wataapishwa, ambapo itakuwa tarehe 13 Septemba. Mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya mpito ya urais, anatarajiwa kujitokeza na kuhakikisha kuwa kuna mkabidhiano nyoofu ya mamlaka kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais mteule atashika madaraka kwa kula kiapo cha uaminifu na kiapo cha utekelezaji wa majukumu yake. Uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu ulikuwa wakati wa afueni wa timu ya Kenya Kwanza ambao walionyesha furaha kwa kushinda rufaa hiyo, wakisema lengo litakalofuata litakuwa ni kuunda serikali ambayo itaunganisha nchi na Wakenya wote.
Na aliyekuwa mwaniaji urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua wamepinga uamuzi wa mahakama kutupilia mbali ushahidi wao wa kupinga ushindi wa rais mteule Daktari William Ruto. Odinga na Martha Karua hata hivyo wamesema wanaheshimu uamuzi huu huku Raila akiahidi kuendelea na mapambano ya kutafuta uwazi, uwajibikaji na demokrasia.
Nataka kuchukua tena fursa hii.
Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ambaye aliwania urais wa Agosti 9, Raila Odinga, amesema amepinga uamuzi wa mahakama ya upeo kupiga muhuri ushindi wa rais mteule William Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kupitia notisi iliyotumwa kwa vyombo vya habari, Raila Odinga amesema nikinukuu, "Kila wakati huwa tunaheshimu sheria na katiba. Katika msingi huu tunaheshimu maoni ya mahakama, lakini tunapinga uamuzi wao." Mwisho wa nukuu. Mujibu wa Raila, mawakili wake walitoa ushahidi thabiti na ukweli uliegemea upande wao.
I want to say without a fear of contradiction that we do not agree with the decision of the Supreme Court. Like Al Gore, I will say we accept the decision, but we do not agree with it. And I'm saying this as a seasoned practitioner that courts sometimes make mistakes.
The servers were not opened. The involvement of the Venezuelans for a full month before, half a month before the elections and up to the 16th of August was not explained.
Notisi ya Raila inaendelea kusema, tunaona uamuzi wa mahakama kutupilia mbali misingi yetu yote 9 kubatilisha matokeo ya uchaguzi kuwa wa ajabu na walitumia lugha ya kutia chumvi kupinga madai yetu. Kiongozi wa ODM ambaye alikuwa anawania urais kwa mara ya tano amedokeza kuwa uamuzi huu si mwisho wa Azimio la Umoja na ameahidi wafuasi wake na Wakenya kuwa atatoa taarifa hivi karibuni kuhusu mapambano ya uwazi, uwajibikaji na demokrasia. Kwa moto huo huo, mwaniaji mwenza wa Raila Odinga, Martha Karua, amepinga uamuzi wa mahakama. Kupitia ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter, Martha Karua anasema, mahakama imeongea, ninaheshimu, lakini ninapinga uamuzi wao.
Raila na Karua walipinga ushindi wa Ruto na Gachagua kotini, ambapo mahakama ya upeo iliunganisha madai yote ya walalamishi na hatimaye kutupilia mbali. Idadi ya kura za walizotofautiana nazo zikiwa zaidi ya 200,000.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, mimi ningependa kuchukua fursa hii niweze kupiga tama la maji, lakini nakusihi usibanduke, maana bado tuna mengi zaidi ya kukujuza.
Driving and riding without incidences on the road is such an amazing experience. But do you know while many road traffic crashes are avoidable, human behavior continues to be the leading cause. Speeding, lane indiscipline, drunk driving, distracted driving, failure to wear a helmet, and failure to use available pedestrian ways have been flagged by NTSA as the fatal six behaviors likely to lead to a fatal crash and serious injuries. As part of the Usalama Barabarani campaign, we request all road users to prevent these fatal six behaviors for their own safety and that of others. When driving, ensure your speed is within the stipulated limits. The road ahead is clear before overtaking. Stick to your lane. Keep left unless carefully overtaking. You're well rested if driving on long distances, and you never drink and drive. Usalama Barabarani starts with you. Fika Salama. This message is brought to you by the National Transport and Safety Authority and the European Union.
Karibu kwenye mitindo ya kipwani. Yaani unavyoona basi niko kipwani pwani tu.
Unapopika inatakana uwe uko half cooked.
Tui ni nazi imekunwa, inawekwa kwa hii samaki juu. We mwenyewe ukiangalia samaki, mtazamaji, utaona vile inapendeza.
Niko Kilifi, niko katika kaunti ya Kilifi, magavazi ya Gede.
Samaki mwenyewe ndio huyo. Huyo kidogo samaki iko dogo, iko na maajabu kwa sababu ni tumbo yake iko juu ya kichwa.
Karibu sana kwenye mitindo ya kipwani hapa KUTV, ukiwa nami nahodha mwendesha chombo si mwingine bali ni bibie ua linalonukia na kuvutia, Waridi Tamu.
Stream live Mitindo ya Kipwani on our KUTV Facebook page every Saturday, 4 p.m.
What's up, people? How are you doing? My name is Katali Kenya, and I will be bringing you the full packed entertainment show in the 254. Talk about trending topics on the industry 411.
When these people were doing the things they've been accused of, was I there?
We're bringing you the biggest upcoming and sizzling artist in East Africa coming through.
So then I got a call from Shaffie Weru, and he asked me, "Wewe, unataka kufanya radio ama ni nini?"
Nikiwa solo artist, seme nilikuwa careful.
The biggest concerts and events going down in East Africa, as well as articulating youth issues that matter.
There's a lot of stress and strain that is associated with early parenthood.
This is the full packed entertainment show that you cannot afford to miss every Monday from 8 p.m. This is The Scrunch Show, and see you there.
Hatukujudge, hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Usijali, hatukujudge, hapo tu, hapo tu, hapo.
Today, I am at Jua e-bikes.
So if you look at our bike, it's quite competitive compared to Boda Boda, which is currently used especially for delivery riders. This is because unlike a motorbike, you don't have to use fuel. So you basically need to use 12 shillings just to charge the full battery to operate within a day.
This is the battery. Every battery has its own key. So you put it in, you unlock. So you get it out. You can take it back in. Okay, you get it out for the purpose, the charging purpose. This is increasing the speed, reducing the speed.
Driving and riding without incidences on the road is such an amazing experience. But do you know while many road traffic crashes are avoidable, human behavior continues to be the leading cause. Speeding, lane indiscipline, drunk driving, distracted driving, failure to wear a helmet, and failure to use available pedestrian ways have been flagged by NTSA as the fatal six behaviors likely to lead to a fatal crash and serious injuries. As part of the Usalama Barabarani campaign, we request all road users to prevent these fatal six behaviors for their own safety and that of others. When driving, ensure your speed is within the stipulated limits. The road ahead is clear before overtaking. Stick to your lane. Keep left unless carefully overtaking. You're well rested if driving on long distances, and you never drink and drive. Usalama Barabarani starts with you. Fika Salama. This message is brought to you by the National Transport and Safety Authority and the European Union.
Unatazama Mizizi ya Habari na Samson Jura.
Shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Kumbuka unaweza kutupa maoni na mapendekezo yako kuhusiana na taarifa zetu kupitia mtandao wa Twitter @KUTV_Kenya na vile vile unaweza kunipata @OJSamson. Haya basi, tuende nalo nalo. Ushindi wa Rais mteule Daktari William Ruto umehakikishwa na koti baada ya majaji wote 7 kuunga mkono maamuzi yaliyotolewa na tume ya IEBC. Kwa uamuzi wao uliosomwa na Jaji Mkuu Bi Martha Koome, ilibainishwa kuwa malalamishi yaliyotolewa na wahusika wote yalishughulikiwa kabla ya uamuzi wa mwisho kutolewa. Wabunge wote 290 pamoja na maseneta wote 47 wataapishwa saa 3 asubuhi siku ya Alhamisi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuandika rasmi katika gazeti la serikali hii leo ya kwamba shughuli ya kwanza ya bunge la 13 litafanyika katika makao makuu ya bunge la kitaifa tarehe 8 mwezi huu. Kulingana na ibara ya 126 katika katiba ya Kenya, rais anastahili kuchapisha kikao cha kwanza cha bunge ndani ya siku 30 baada ya uchaguzi mkuu. Baada ya wabunge na maseneta wote kuapishwa, wataanza shughuli ya kuwachagua maspika na manaibu wao katika mabunge hayo mawili. Viti hivyo viwili vitakuwa wazi pindi vikao vya bunge vitaanza rasmi. Hata hivyo, vikao vya kwanza kabla ya spika kuchaguliwa, makarani wa bunge watafanya kazi ya spika. Huku mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio iking'ang'ana kusaka uungwaji mkono, seneta wa Bungoma Moses Wetangula amepigwa jeki na mrengo wa Kenya Kwanza na aliyekuwa makamu rais Kalonzo Musyoka na Kenneth Marende wakiwania kuwa wagombea katika kinyang'anyiro cha uspika katika bunge la kitaifa. Hatimaye mrengo wenye wajumbe wengi utaamua ni nani atakuwa spika katika bunge la 13. Seneta Moses Wetangula tayari alitaja kwamba yuko tayari kung'ang'ania kiti hicho, hivyo atajiuzulu kama seneta na kupisha uchaguzi mdogo katika kaunti ya Bungoma. Na mpenzi mtazamaji, taarifa niliyosoma ilikuwa kuhusu ushindi wa asilimia 51 na kuongeza moja yake William Ruto kama ilivyotajwa na mahakama ya upeo baada ya wao kukubaliana na maamuzi ya IEBC. Ila taarifa ambayo imeweza kucheza hapo ni kuhusiana na Rais Uhuru Kenyatta kuchapisha rasmi tarehe ya wajumbe katika mabunge yote mawili kuweza kuapishwa tarehe 8 ambayo ni siku ya Alhamisi katika makao makuu ya bunge. Hata kwa mchanganyiko huo tunaomba utuwie radhi, utaweza kupata taarifa hizo kamili mwendo wa saa 3 nayo Mondi Otieno katika lugha ya Kiingereza. Na tukisonga mbele, baada ya Mahakama kukaa kikao cha kujadili kesi iliyopinga uchaguzi wa urais uliowasilishwa na kinara wa Azimio Bwana Raila Odinga. Baadhi ya madai yamekataliwa na mahakama, yakiwemo madai ya kuwepo kwa hitilafu wakati wa kupakia fomu 34A kutoka vituoni hadi kwa mitandao ya IEBC, kuwepo kwa tofauti kwa fomu 34A na zilizowasilishwa kotini ni dai la kuwa na tofauti kati ya kura za urais, waniaji na nyadhifa mbalimbali. Tazama.
Was whether there was interference with the uploading and transmission of Forms 34A from the polling station to the IEBC public portal. The first petitioner alleged staging, that a person who had access to the RTS intercepted, detained, or stored Forms 34A temporarily to convert or manipulate it before uploading it on IEBC's public portal. It is alleged also on 11th August 2022, IEBC dumped over 11,000 forms 34A on the public portal between 11 to 11:09 hours. To rebut this allegation, IEBC and its chairperson, in their response dated 26th August 2022, denied staging and unauthorized intrusion of the RTS.
Na tukisalia na masuala ya uamuzi wa mahakama ya upeo, Jaji Martha Koome ametoa uamuzi wake kuhusu ombi nambari 6 la kupinga uamuzi wa IEBC na mwenyekiti wake Wafula Chebukati kutangaza matokeo ya urais bila kuwepo kwa makamishna wengine wanne. Mahakama imesema haiwezi kuahirisha uchaguzi kwa sababu ya tofauti za lala salama za makamishna wa tume ya uchaguzi. Mwanahabari wetu Bentura Kwamboka na taarifa hiyo.
Current dysfunctionality at the Commission impugns the state of its corporate governance, but does not affect the conduct of the 2022 election. In view of the foregoing, we are satisfied that notwithstanding the divisions apparent between the chairperson and the four commissioners, IEBC carried out the verification, tallying, and declaration of results in accordance with Article 138 3C and 10 of the Constitution.
Mahakama ya upeo imetoa uamuzi kuwa kuhairishwa kwa uchaguzi wa ugavana, ubunge na maeneo wadi katika sehemu tofauti humu nchini huku kandamiza idadi ya wapiga kura katika sehemu hizo. Jaji Mkuu Bi Martha Koome alisema hayo alipokuwa akisoma uamuzi wao kwenye kesi ya urais.
As regards this allegation, it has not been shown that by postponing elections in the named electoral units, IEBC acted in bad faith or influenced or was influenced by irrelevant factors and considerations. From the explanation tendered, we are satisfied that the postponement was occasioned by a genuine mistake, which in our view could have been avoided had the members and staff of IEBC been more diligent when they went to inspect the templates in Athens, Greece, where the printing of ballot papers was undertaken.
Naam, taarifa hiyo imetamatisha sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari, na sasa tunaingia katika sehemu ya tatu na ya mwisho ambayo ni Mizizi Michezo, lakini tungependa kuchukua fursa hii kwenda kupiga unyunyu halafu tuone yaliyomo katika ulingo wa spoti.
KUTV, in conjunction with Kenyatta University Funeral Home, is now offering death announcements immediately following our news bulletins at 7 p.m. At this sorrowful time, as you share in your grief, allow us to communicate your announcement of your loved one on KUTV in both Kiswahili and English. For more details, kindly inquire at the KU Funeral Home Service Desk or call 0736 928 380 or dial 020 359 9054.
Karibu kwenye mitindo ya kipwani.
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha.
Yaani unavyoona basi niko kipwani pwani tu.
Wali unapopika inatakana uwe uko half cooked.
Niko katika kaunti ya Kilifi, magavazi ya Gede.
Stream live Mitindo ya Kipwani on our KUTV Facebook page every Saturday, 4 p.m.
Naam, na sasa tukadunda dunde viwanjani. Timu ya raga ya Menengai Oilers inaomboleza kifo cha Anthony Kibet aliyeaga dunia Jumamosi jijini Nakuru kwa kujeruhiwa kwa kushambuliwa na watu wasiojulikana. Kibet alishambuliwa pamoja na Ibrahim Otieno anayeuguza majeraha hospitalini. Kamanda wa polisi eneo la Nakuru Peter Mwanza amesema kuwa uchunguzi umeanza kufuatia kisa cha Kibet pamoja na matukio mengine yanayosababisha ukosefu wa usalama eneo la Nakuru. Na mpenzi mtazamaji, ni hayo tu tuliokuandalia kwa sasa. Mengi zaidi ni katika lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3, nayo Mondi Otieno kama nilivyotaja hapo awali. Kupata taarifa hizi na nyinginezo, pia unaweza kutembelea tovuti ya www.kutv.co.ke. Mwendo wa saa 3 wa saa 2:30 samahani, Technovation Show itakuwa hewani, na wiki hii tunakuletea baisikeli za kielektroniki. Weka miadi nasi ikifika mwendo wa saa 2:30 uweze kuelimishwa na kuburudishwa katika kipindi kipendacho cha Teknohama, uvumbuzi, sayansi na ICT. Wakwetu wananifahamu kama Samson Jura, na mkalimani katika lugha ishara amekuwa ni Sharon Wambui. Kuwa na usiku usio na bugdha, na nimetoka.